Basi angalau kabla chakula kile kijiandaliwa, ungeenda wewe kukikagua mwenyewe ili kujiridhisha kwa vile viwango ambavyo mume wako huwa anavitumia kabla mimi kwenda kula na kugundua kasoro nyingine. That's your responsibility, my wife.
Sasa kuna maana gani yeye kuwepo hapa? Unajua una maneno sana eh. Hem, jiandae twende tukale. Twende tukale. Utanikuta mezani.
Dada yangu, sijui utakuwa umekosea.
Hapana dada, sijakosea, kwa sababu nilikuja naye pale mchana nje, akanionyesha ni humu humu ndani anakaa humu,
Lakini mbona mimi humu naishi na mume wangu, na mume wangu hajawahi kufanya hizo kazi. Na labda hapa mtaani ingekuwa labda kuna mtu labda dalali, ningesema labda umekosea nyumba, lakini hata jirani hapa sijawahi kusikia kama kuna dalali. Kwa hiyo yani sijui hata nisemaje.
na yeye aliniambia kwamba anaishi na mke wake. Samahani dada, usinielewe vibaya. Hivi mguu wangu huu nilikuja kwamba kumwambia kwamba asiuze hicho kiwanja, aniwekee kwa sababu kesho nina uhakika wa kupata hiyo hela, ndio maana nimekuja hapa dadangu. Usinifanyie hivyo mwenzio.
Jamani, mimi siwezi kukunyima kiwanja ndugu yangu, na sio kwamba nakunyima, lakini
Ni kubwa yangu leo nimerudi mapema mpaka la baa hilo linarudi mapema leo. Mudi muzungu, kumbe kuna ugeni.
Dalali,
Madam Dame, karibu.
asante.
Karibu.
Dada yangu, si ulikuwa unaniambia sio huyu, mbona ni huyu hapa mwenyewe?
kwa hiyo mume wangu mimi huyu ndo dalali.
Au ulitaka kuninyima hicho kiwanja shoga yangu?
Madam, huyu ni mke wangu. Unajua sisi wanaume kuna vitu tunavifanya ila vingine hatuambii wake zetu. Hajui kama mimi dalali. Sawa eh? Ulisema kuna vitu fulani hivi unaviweka sawa, vipi? Vimefanikiwa?
Hivyo vitu nimevikamilisha, kwa hiyo na kesho nahisi asubuhi nakuletea hiyo pesa.
Kwanza ondoa shaka, kiwanja hakiwezi kuuzwa bila mimi, kwa sababu mimi ndo mmiliki halali wa kiwanja chenyewe, ndo mjukuu mkubwa wa mzee Mzulumu. Kwa nina hati miliki zote, na hata hapo nilipotoka nje hapo nimekikuta bado kipo. Kwa unachotakiwa kufanya ni kutoa kama cha uchumba, kishika uchumba, ili mimi niweze kukulinda, kwa sababu wateja ni wengi, wanakigombania watu wa minara, wanataka kujenga mahoteli, lakini kwa heshima yangu nikasema hapana, nipe wewe hela kama kilinda uchumba, nikulindie, kesho tunamalizana. Una 50,000, una 200,000, 300,000 na kuendelea, tunafanya biashara.
Okay, sawa. Haina shida basi.
Dada samahani, labda tu nikwambie kitu. Huyu hana udalali wa aina yoyote ile. Na kuhusu nyumba hapa, si wenyewe tumefanya kupanga tu. Hana cha kiwanja, tunalipa kodi kama watu wengine wanavyolipa kodi. Kwa hiyo kama unatoa hela, we dada toa tu. Ila kesho usije ukarudi hapa ukasema nilitoa hela. Sitahusika na swala la aina yoyote ile. Hana cha udalali yoyote ule, na usinikonyeze.
Ina maana dalali haya anaongea mkeo ni kweli? Yaani unaitikia kabisa Hivyo una akili kweli wewe? Yaani mimi nahangaika mchana kutwa kutafuta pesa ili nikuletee, afu unakuja kuniambia habari za kijinga. Kumbe wewe mpumbavu eh? Dada, naomba umwambie mmeo. Yaani tena mwambie atakuja kupigwa mpaka afe huyu. Tena mwambie na akome. Chezea wengine sio mimi. Pumbavu kabisa wewe. Nenda huko.
Sasa mke wangu ndo nini unafanya? Ndege ni shamseti, ameshanasa tunduni. Tunachotakiwa tufanye tupige miela. Sasa wewe ndo nini sasa? Unadhani mimi deni lako nitakulipaje?
Kwa hiyo wewe ulikuwa unategemea katika upuuzi wako nitashiriki, si ndio? Ninachoshukuru Mungu, ili jambo Mungu kaniletea na nimeshalimaliza.
Kwa hiyo usijisaulishe, naomba hela yangu.
Mimi natambua majukumu yangu. Sawa, mimi natambua majukumu yangu.
Nipe hela yangu bwana.
Nakupa ila unitiki. Nasisitiza unitiki.
Hivi wewe Mudi unautana na mimi? Kwa leo umeamua nirudie na shilingi 300. Katika 350,000, Mudi unakuja kulipa shilingi 300. Unanitafuta la looni eh? Labda nikwambie kitu. Hii 300 leo siwe kwenye daftari. Tutanunua vitunguu kesho hapa. Kwa hiyo siihesabii.
Ila unitiki. Sawa, wewe sema vyote ila nitiki.
Mudi nitakuzibua wewe.
Wewe nipige tu ila nitiki.
Haya.
Mudi kubwa, Mudi muzungu paka la baa, Mudi madeni, nitiki.
What?
Unawezaje kuondoka na hatujamaliza mazungumzo?
Manyanya, nikwambie kitu. Nimechoka. Yes. Nimechoka. Hivi kuna siku ambayo tumekaa tu humu ndani siku nzima ikapita vizuri bila kunihubiria, bila kusema chochote, tukaishi tu kwa amani? Siku gani? Eh?
Lakini wife, kila ambacho nakifanya humu ndani ni kuhakikisha ndoa yetu inabaki salama. Nikiona nakosea, ni jukumu langu kukurekebisha. Nikiona unayumba, natakiwa nikujenge ili tuwe vizuri. Tutaishije humu ndani bila kurekebishana makosa yetu?
Hivi unajua Manyanya unanichukuliaje mimi? Ni kama mpumbavu, sijielewi, sijitambui, sijui nafanya nini. Ndivyo unavyonichukulia. Ndio maana muda wote wewe una kazi tu ya kunielekeza kwamba fanya hivi, rudia hichi, fanya hichi, usifanye hichi. Manyanya, nimechoka. Yes.
Lakini kama utaniangalia vizuri mke wangu, utagundua kwamba kila ambacho nakifanya kwako kwa kuongea ni kwa sababu ya upendo na hakuna kitu kingine. Ningeweza kusema kwamba kila ambapo nakosea nisiseme, nikupige. Ningeweza kufanya hivyo, lakini sifanyi. Ningeweza pia kuchukua hatua ya kufanya kila ambacho nakosea nifanye mwenyewe kwa sababu I can, lakini sio nzuri, ni kiburi. Ndio maana naamua kuongea. Nasema ili kujenga kwa upendo, si kingine. Kama utanielewa vizuri, wala haina haja kugombana kiasi hiki.
Yaani bora hata ungenipiga, ningeelewa kwamba Manyanya kakasirika, kapaniki, kanipiga, kuliko hayo maneno ambayo unaongea Manyanya. Hivi unajua kwamba nimechoka kusikiliza kelele zako masikioni mwangu? Yaani nimechoka kiasi kwamba hata ukiongea nasikia kwenye masikio yangu.
Kila ninachokifanya wife ni kusimamia majukumu yangu kama mume ndani ya nyumba. Kwa hiyo hakuna chochote ambacho naweza nikifanya nje tofauti na yale mahitaji ya kuona kwamba ndoa yetu inabaki salama, lakini hata mafanikio yetu yanakuja. Lakini pia mimi ni dereva wako. Don't forget that.
Dereva? Sio kila dereva ana akili timamu.
What?
Yes. Kuna madereva wengine hawajitambui, hawajielewi, hawana ufahamu wa kutosha. Sikia nikwambie, unapogundua dereva wako ni hana akili timamu, mjinga mjinga, inabidi uchague mambo haya mawili: ushike usukani ujiendeshe wewe mwenyewe, au ubadilishe dereva.
Hivi limekutoka ama ulikusudia kusema hivyo?
Nimekusudia. Because I'm tired, Manyanya.
Mke wangu, hakuna silaha hatari kwenye mwili wa mwanamke kama ulimi wake. Anaweza kulinda ama kuua kabisa mahusiano yake. Sawa. Nisamehe mimi mama.
Dunia, ino dunia.
Kaka Manyanya, mbona macho yamevimba sana, yamekuwa mekundu, unaonekana una hasira?
Kaka Manyanya, sio kawaida yako, unajua. Sikuelewi. Yaani unanitisha.
Yeah. Ni kweli, I'm not okay. I'm frustrated. I feel like I'm fucking confused. Fuck this one. Samahani, Mati. Unaweza kunisaidia kunifungua kifungo na tai?
Eh?
Unaweza kunisaidia kunifungua kifungo na tai?
Kaka Manyanya, unafanya nini hiko?
Please, relax. Mati, akili yangu huwa inapata utulivu zaidi ninapokuwa karibu na wewe, na hata moyo wangu naona unazalisha chembe-chembe za mapendo kila ninapokuwa karibu yako. For real, nahisi kabisa nakupenda Mati. I love you. Tafadhali naomba nipokee mama, please.
Nipe, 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 nipe hesabu ya kukokotoa, tuishi milele, jibu nikipata.
Lakini sio hapa sasa. Chumbani.
Huh? Umeridhia?
Nipe hiyo tamu tamu, nikupende wewe tu.
Asante.
Eh, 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 eh. Mm. Tamu tamu, tamu tamu.
Shoga yangu, huu mwezi sijui hata na nuksi gani. Kwa shemeji yangu nimeatibua, nikafukuzwa. Nikasema ngoja niende kwa mchepuko wangu Jordan, angalau hata nikapunguze mawazo. Nimefika kwa Jordan, nimekuta ana bonge la mama mshangazi.
We.
Jordan anachoniambia sasa, we vipi? Acha ninyonye maisha bwana. Kanifukuza kama mbwa. Kwa hiyo nikasema ngoja nikuite shoga yangu, angalau hata tupige pige stori nipunguze mawazo. Kwa hiyo niko hapa nimechukua chumba ili nikaekae siku ngapi zilizobaki kwa ajili ya biashara zangu.
Pole shoga yangu.
Asante.
Sema yule shemeji yako kwa jinsi alivyokuwa mjuaji. Ah, msingewezana. Lakini shoga yangu umekosea. Hivi unawezaje kuja kupanga roji hapa wakati mimi nyumbani kwangu chumba kikubwa kabisa kipo kwa ajili ya wageni? Nyumba kubwa kama vile. Kweli jamani?
Bwana wako alivyo kicheche vile, ningewezaje kuja kukaa hapo kwenu? Naogopa urafiki wetu tusije tukaharibiana bure.
Yaani yule mume wako jinsi alivyokuwa muuni. Ah, singekuacha salama. Leo unajua hii dunia ni ajabu sana. Ukisema utulie kwenye ndoa yako, mwanaume anakupiga matukio. Ukitoka nje nako kutafuta faraja, mchepuko nao unakupiga matukio. Yaani ndani matukio, nje matukio. Hivi unafikiri kwa staili hii tutaishije? Yaani cha zaidi labda tuagize bia kama hivi tumwagilie moyo shoga yangu.
Umeona eh? Acha tu tutafute hela shoga yangu. Manake mimi dunia ishanichosha. Acha tupige vyombo wewe.
Tunamwagilia moyo.
Umeona eh?
Mama Nyanya. Em, njoo.
Hmm?
Njoo. Sasa unaenda wapi? Njoo pia hapa.
Umeshindaje?
Salama. Sijui wewe hapo.
Safi. Mbona hivyo unanuna au ndo una mambo ya asubuhi?
Hapana. Ni uchovu tu wa kazi, unajua ndio kulikuwa na majukumu mengi sana, yanifanya niwe busy kwa mpaka saa hizi kidogo na nakuwa iko hivyo.
Alright.
Asante.
Vipi, uko sawa?
Nishtua wife.
Mbona kama hauko sawa hivi?
Kichwa tu kiko sawa lakini I'm okay. Sorry wife, no, naomba niende uani kidogo. Naona kama tumbo linanisumbua hivi.
Sawa, jiandae uje ule chakula. Nakupenda.
Au mimi ndo yule mjinga aliyekataga shule chekechea, mana nimekosa hoja kujitetea. Inanikunja inanipindapinda dunia, tofauti na mama alivyonilea, mana nimekosa nguvu kujitetea. Nimeoza ndani kwa ndani, natembea ingali nimekufa, mawazo yameniweka mtu kati, kujiongoza siwezi, bora tange kwa ndege angani, kwa mbawa zangu ningeruka, thamani ya utu wangu bei ya chapati.